No, toa hii takataka yako.
Ndio, ndio, anazitoa zote, nishamwelekeza.
Wewe unawekaje huu mlango?
Nimeshamwelekeza.
Hii top ya wapi? Njoo uangalie huu mlango, njoo, njoo. Haya, hapa kweli, hapa angalia hiki. Ni nini hiki?
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda ambayo anaifanya hapa katika wilaya ya Meatu. Mapema asubuhi ya leo akiwa katika wilaya hii, mkuu wa mkoa ameweza kutembelea moja ya mradi unaotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Mradi huu ni ujenzi wa wodi ya wazazi katika zahanati ya kijiji cha Mwaukoli. Mkuu wa mkoa ameonyeshwa kutofurahishwa na utekelezaji wa mradi huu ikiwemo milango iliyowekwa katika ujenzi wa wodi hii.
Angalieni ule mlango. Wewe engineer, toa takataka yako hii. Wewe mkurugenzi, toa huu mlango wako huu, nisiuone hapa. Huu mlango gani mnaweka? Hela ya serikali imeweka, mnaweka mlango na viraka hivi. Eh? Hela ya serikali imeweka, nyinyi mnaweka mlango wenye viraka hivi. Angalia hapa viraka. Angalia huko kote mlete engineer yule yuko wapi? Pigia simu. Angalia huu mlango, toeni mlango. Katika yeye engineer anafanya kazi gani? Mlango ya wapi? Angalia na ule mlango pale. Angalia ile top mlioitumia nyeusi. Mimi sijaja kucheza hapa, nimekuja kukagua fedha za maendeleo. Toa hii takataka yako.
Ndio, anazitoa zote, nishamwelekeza.
Wewe unawekaje huu mlango?
Nimeshamwelekeza.
Hii top ya wapi? Njoo uangalie huu mlango, njoo, njoo. Haya, hapa kweli, hapa angalia hiki. Ni nini hiki? Wewe angalia huu mlango, angalia hapo umeshaanza kutoa wadudu.
Nimeshamwelekeza.
Check, umeanza kutoa wadudu.
Nimeshamwelekeza.
Hapa ni nini hapa mmeweka?
Nimeshamwelekeza mkuu, anatoa yote.
Angalia hapa na hapa, angalia huku kote. Hey, hapana. Alafu angalia hapa engineering. Njoo hapa, njoo. Wewe umesoma, rafiki yangu. Haya, angalia hapa. Wewe unaelekeza hawa watu, angalia hapa. Ah, angalia hapa. Wewe angalia hapa, shika hapo, shuka chini. Yes. Angalia hapa, angalia distance ya hapa. Tiles mnaweka baada ya kujenga au unaanza kuweka tiles ndio mnajenga? Yaani hapa wanaweka tiles alafu wanajenga. Osidi, umeelewa au hujaelewa?
Hapo sijawaelewa.
Yaani hapa wameanza kuweka tiles alafu wanajenga. Jamani, tiles unaweka baada ya kujenga. Engineer, do you need a PhD kufanya hivi, hata degree hapa kweli? Ndio maana hapa imefanyaje hapa? Ndio maana imepasuka kwa sababu kuna space hapa kubwa.
Imepasuka. Alikuwa bado hajaweka tiles.
Toeni hapa, toa hii mzee, toa hii. Toeni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe. Angalieni hiki kitu kilichotoka. Lazima uanze kujenga vizuri, ukimaliza hii ndio inakuja wapi? Juu. Ndio maana hii imepasuka hapa rafiki yangu. Angalia hii space hapa. Angalia hii space. Hai. Hii hapa yote space. Umeona? Check hapa. Hii inabidi uitoe tu mzee. Haitumiki tena hii. Si unaona imekatika imekatika. Mimi hapa brother nimekuja kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo, sijaja kuona mzee.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ujue mimi nimekuja kukagua, sijaja kuona, na nina nguvu ya kukagua.
Sawa mheshimiwa.
Sasa tukienda huko mbele ukiniletea vitu kama hivi brother, nitakufukuza kwenye ziara yangu. Na sasa nitakufukuza kwenye ziara yangu, nitakufukuza kwa sababu kazi itakuwa imekushinda. Hauwezi kuacha serikali inatumia hela, alafu wewe upo na wewe ni engineer umesoma, wananchi wanakuamini, serikali tumekuamini, unashindwa kuwashauri wananchi wangu namna bora ya kuweka tiles tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.